Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tena tumekutana taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na msanii Rayvanny, Vanny Boy. Rayvanny bana, sasa naona imefikia hatua amekaa kimya sana. Tunamwona Rayvanny akionyesha upendo kwake. Lakini pia sasa Rayvanny ameamua kutoa ya moyoni, kuonyesha jinsi gani kwa sasa amerudi kwa kasi kwa mpenzi wake Fahyma. Fahyma bana, pamoja na Rayvanny, nahisi kwa upande wangu, maoni yangu mimi nayoyahisi, kinachofanya uweze kuonyesha upendo wa hali ya juu kiasi hiki ni baada ya Paula pia kuonekana yupo kwenye upande mwingine na akionyesha anampenda mwanaume yule ambaye yupo naye kwa sasa na anaenjoy sana. Ndio maana pia Fahyma pamoja na Rayvanny wanajaribu kuonyesha pia mapenzi ambayo kiukweli mwanzoni hayakuwepo. Rayvanny hakuwahi kumfanyia hiki kitu, before. Maanake mwanzoni wamekuwepo kwenye mapenzi, ikafikia mpaka hatua Fahyma akamzalia mtoto, lakini Rayvanny hakuwahi kuonyesha mapenzi kama ambayo ameamua kuonyesha kwa sasa. Lakini pia Fahyma, ukiangalia kwenye page yake ya Instagram, comment zake ambazo anakuwa ana comments kwa Rayvanny, au kitu ambacho anakuwa anakiposti kwenye page yake ya Instagram Rayvanny mwenyewe, zinaonyesha ni jinsi gani upendo umeongezeka mara mbili. Yani it's like wamekutana kwa mara ya kwanza. Yani ndo kama vile penzi limeanza upya, lakini wana miaka kadhaa, miaka karibia 6, wapo wote wako pamoja, lakini sasa hivi mapenzi yao inaonekana ndo yamekuwa ya moto kweli kweli kuliko hata walivyokuwa mwanzoni. Ni kitu kizuri sana. Na siku ya jana Rayvanny akaamua kufanya kitu kikubwa, kwenda kwa Rayvanny na kuonyesha kwamba mimi nakupenda sana Fahyma na nimerudi rasmi na nataka nikuonyeshe ni jinsi gani nakupenda, ni jinsi gani mimi nimeamua kukuchagua wewe mwanamke. Rayvanny ameweza kuposti video akiwa anachora tattoo ya Fahyma. Nitakuwekea video hapo uweze kuiona, lakini pia watu wengi kwelikweli wamejitokeza hapa wakijaribu kuelezea fikra zao na hisia zao kwenda kwa Rayvanny pamoja na Fahyma juu ya Rayvanny kuamua kumchora tattoo mwanadada Rayvanny. Tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments na watu wana maoni gani juu ya hiki kitu. Kama tuangalie video, Rayvanny akasema kwamba hata ungekuwa ni wewe ungechora tu, hata kama ungekuwa ni wewe, huyu mwanamke jinsi alivyo mzuri ungemchora tu, ungemchora tu. Msanii wa Bongo Flava huyu Rayvanny ameamua kuchora tattoo mpya ya baby mama wake kabisa, na anasema kwamba hata kama ungekuwa ni wewe ungechora tu, kwa sababu mwanamke ni mzuri sana. Anasema kwamba amuoe, naomba umuoe kabisa ndio tutaamini tattoo. Hata Harmonize alichora. Kama kweli unampenda tunaomba umuoe kabisa, mfanye official. Lakini kwa sababu unaposema tattoo hata Harmonize pia ashaye kuchora tattoo sana tu, lakini mwisho wa siku wakaachana. Sasa mganga wa Rayvanny, tukimpata Taifa Stars tunaenda World Cup, trust me. Huyu mganga ni hatari kwelikweli. Wasema kweli ni kwamba wasanii wanapenda kufanya vitu kwa mihemko. Ukichunguza vizuri, Rayvanny kama anamkomoa mtu hivi, maana yuko spidi sana na anafanya vitu ambavyo anaweza kujutia baadaye. Miili ya wasanii iko kama ubao wa mwalimu wa history. Akitoka tunafuta ubao.
Kwamba akitoka mwalimu wa history tunafuta, anaingia mwalimu wa mathematics, pia anaendelea na kipindi, lakini baadaye tena akitoka tunafuta, anaingia mwalimu wa Kiswahili. That's ndo mili ya wasanii wengi wa Kitanzania. Wasa kwamba I remember 1907, there was a German anchor by name, okay, na historia yake tu. Sasa Juma Lokole atakufa mapema, maana wivu, anaumia sana akiona RAYVANNY anavyozidi kuonyesha upendo kwa mwanamke wake. Wasema angechora usoni homeboy, tungeamini kama kweli unampenda huyo mwanaume. Wasema kwamba nipo njiani kumkataa best artist wangu Chui, anazingua sana. Anafanya vitu kwa muhemko, anafanya vitu kumkomoa mwadada Paula. Wewe ni msanii, sio lazima ukae unaonyesha onyesha. Zamani ulikuwaga wapi kuonyesha upendo huu ambao sasa hivi ndo unaanza kuonyesha kwa kasi hii? Wanasema Mungu naomba nipe hata kiba moja achole hata tatuu ya piko tu naomba hata kimba mmoja anichole hata tatuu ya piko tu inatosha. Wanasema kwamba he got a beautiful wife material, rare game with this generation. Ni vigumu sana kumpata mwanamke mvumilivu na mwenye heshima kama huyu. Wanasema okay, RAYVANNY kwa mchoro huo wa jina la Fayvan, ila hatupendi tena. Kesho moja anaanza kutulilia, mara anaanza kutafuta mbinu za kufuta, kama akitaka kufuta sijui napo atuonyeshe. Kwa kweli mapenzi ya siku hizi yamekuwa na ya mchongo, na ya ujinga sana. Unasema kama hii ndio shida ya wasanii especially wa Tanzania. Mara tatu, mara Range Rover, then mkikosana wanafuta hizo tattoo, wanakunyang'anya na magari. Lakini Kenya huwezi danganywa na vitu vya kijinga kama hizo. Kama ni love ni love tu. Love ikiisha hakuna haja ya kuchorana matatu, kila mmoja anaendelea na maisha yake. Kwa sababu mwanamke ukimwacha alafu baadaye ukarudi kumwomba msamaha, hauwezi kuwa na feelings kama za mwanzo, lazima atakudharau, atakuona very desperate. So RAYVANNY anapitia situation kama hiyo, ndio maana anaendelea kuaminisha umma kwamba anampenda sana mwanadada Fayma. Wanasema kwamba tattoo ni mapenzi ya kishamba, hakuna mapenzi wa pekee, hakuna mpenzi wa peke yako. Utajuta siku ya kuwaza kuifuta pale ambapo mtakapoamua kuachana tena. Unasema nitaona kafanya vizuri amuoe na waishi wote, lakini sio kuchora tattoo. Tattoo washachora watu wengi sana. Kikubwa naomba muweze kuoana, muweze kuishi vizuri. Vinginevyo zitakuwa ni drama tu za kijinga na hakuna chochote ambacho kinaendelea hapo. Katika maisha yangu sijawahi amini kuhusu uchawi au kuroga, ila leo ndo nimeamini uchawi upo. Cha ajabu nilivyoamini tu na mimi akili ya inanishawishi nikachole ya huyu pasua kichwa wangu. Ya tatizo huyu jina lake refu sana sisi jamani, itabidi niazime hadi mkono wa Musa kumalizia jina lake, maana wa kwangu jina lake ni kubwa kweli kweli, ni refu kweli kweli. Wasi kwamba Harmonize mshauri ndugu yako Mnyakyusa Mwaisa RAYVANNY aache kuchora tatuu ya mwanamke. Atakuja kujuta maisha yake yote. Mwache aendelee tu, atakuja kujutia maamuzi yake ambayo anafanya kwa sasa, maana anaona ni sifa. Acha tuone yataishia wapi. Acha tuone yataishia wapi haya mapenzi yao. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako chini ya nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi.